Kutoka Kings Music, au sio bana? Mwanzo niliweka sawa, msije mkasema oh, ichi mzazi ni Team Kiba nini.
Yeah, man.
No, speaking about Killy, ana project mpya ukiachana na hii gubu tayari ishaenda mtaani. Ana project na Diva, mtangazaji kutoka Clouds Media, ataizungumzia kidogo. Lakini pia yeye Killy kama Killy toka aanze kutoa ngoma ya kwake, kama yeye solo artist pale Kings Music, hatupata fursa kuweza kupiga na interview. Kwa hiyo hii ni interview ya kwanza yeye kama yeye, kwa sababu mwaka jana walikuja kama kundi kutambulisha ngoma yao, umeona?
Yeah, man.
So tukaona ni vizuri tupate wasaa huu tuweze kumjua Killy walau kwa dakika chache, alafu tuzungumzie mengine.
Mhm. Kabisa. Mia mia.
Killy, inakuwaje?
Shwari bro.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Tabata wanasemaje nyumbani kule?
Huko ako poa kabisa.
Okay, mimi nataka kufahamu, for the first time namsikiliza Killy ilikuwa kwenye ile ngoma ya Rudi, na kitu ambacho kinanifurahisha na kinanipa nguvu pia kuona tusiwaache wale watu ambao tumeaso naye.
Mm.
Ngoma ile alifanya Mocco Genius ile Rudi au Maneke, lakini kipindi hiko ulikuwa unafanya kazi na Mocco Genius bado?
Rudi. Maneke. Bado.
Kipindi cha Rudi kile bado ulikuwa mjakutana
Bado nilikuwa sijakutana naye bado.
na Mocco Genius. Ngoma ya Mocco Genius ya kwanza kufanyia wewe ni zile za kundi au ni ipi?
Nikwambie sina raha nikwambie.
Ah, nikwambie ya hiyo pia ni ya kitambo kidogo.
Mhm.
Yeah.
Yeah.
Lakini mpaka leo bado mnakomaa naye pale Kings Music. Ni wewe ambaye ulimpa mchongo wa kusogea pale mpaka Kiba akamwamini na kuanza kufanya naye kazi?
Ni mimi.
Story ilikuwaje kukutana na Mocco sasa? Tuanzie hapo.
Kwanza mimi Mocco bwana, mimi nimetoka naye mbali.
Yeah.
Yaani nimetoka na Mocco studio kwanza ilikuwa kama frame, yani kama kiduka fulani hivi, frame yani ndo tumeanza hapo, tunachokula tunajua wenyewe, tuna yani hivyo yani mwanangu
Kama kiduka cha Mangi.
Mhm.
nimeaso naye way back huko.
Okay.
Umeona mwisho wa siku mimi kaja kuwa na Papa.
Papa Amesifa.
Papa Amesifa.
Okay.
Fanya kazi na Papa kama mwaka hivi mmoja, mwaka mmoja na nusu nikaachana na Papa, nikawa na hustle mwenyewe.
Ukaachana naye. Okay.
Kwenye mihangaiko yangu mwenyewe nini, lakini nikaja kumwambia Mocco, Mocco unajua nini? Popote mimi nitakapokuwepo lazima mzee wakujue.
Yeah, sure.
Yaani hivyo ni lazima.
Mm.
Iwepo wapi, lazima wakujue, lazima niwe na wewe moja, yani bega kwa bega.
Huyo mwanangu lazima tuende wote.
Mm.
Basi Mungu akajalia mimi nikafika kwa Ali Kiba.
Okay.
Ya, mimi nikamtengenezea Mocco mazingira pale. Baada ya mimi kuanza kuonekana sasa katika Kings Music, kuanza kuonekana kwenye kazi ya kwanza.
Yeah.
Nafikiri kazi ya kwanza unaifahamu, Mwambie Sina.
Yeah.
Kafanya Mocco. Toto kafanya Mocco.
Rumba.
Rumba kafanya Mocco.
Mhm.
Noma.
Hiyo yote mimi. Umeona? So mimi sikutumia kazi sana kwa sababu Mocco ana uwezo.
Yeah.
Umeelewa? Tofauti unampigania mtu ambaye hana uwezo.
Ana uwezo, yeah.
Mimi sikutumia kazi sana yani.
Mm.
Yaani Mocco wenyewe uwezo wake ndo uliomfanya hadi akasema huyu kweli producer. Sawa.
Baada ya kutoa ile Rudi na kamwambie kidogo Killy sikukuona ona.
Okay.
Yaani kuka kuna ukimya, alafu nikaa nasema ah, hivyo jamaa aloimba ile ngoma Rudi na kamwambie yuko wapi? Yaani nikawa napata mkanganyiko hapa kati. Lakini mara pa ulivyorudi nikakuona kwa Kiba. Kiba alikuona wapi na ulikutana naye vipi?
Mimi Kiba kwanza mimi ananifahamu tokea nimezaliwa.
Okay. Ah?
Yaani tokea niko mtoto mchanga.
Okay.
Na mimi namfahamu kabla hata hajawa Ali Kiba huyo.
Hebu huyo mtoto mchanga umetustua, hebu tupe story. Sio kama mtoto wa Kiba kule.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Akawa bwana kumbe Killy mtoto wa Kiba nje. Hebu tupe story hapo, toka mtoto mchanga imekuwaje?
Hamna, unajua mimi nishawahi kuishi mtaa Muheza Kariakoo, pale ambapo Ali Kiba mamake anaishi.
Oh, Kariakoo. Okay.
Lakini sisi tukahama, tukahamia Tabata.
Okay.
Mm.
Tabata mimi nimeanza kukaa Tabata muda mrefu. Yaani Ali Kiba kanikuta mimi Tabata. Umeona? So ni mtu ambaye tokea nimezaliwa mimi ananiona nimekuwa mtaani pale, yani na mimi namuona hii, namuona na mimi mdogo.
Makuzi yako yale nini?
Unajua mimi nimeanza kupenda muziki niko mdogo sana, sijui darasa la pili, sijui la tatu. So nilikuwa nikiwaona sehemu wamekaa, alikuwa yeye na AB Skills, mimi lazima nisogee pale na mimi nikae tu.
Ukae pale ya.
Yani nikae tu niwasikilize. Hivyo ananitania, wewe vipi sijui nini nini. Mimi yani sijui yani yeye mwenyewe kwanza hajui hata kama mimi nitakuja kuwa mwanamuziki wala mimi mwenyewe mimi sijui. Kwa hiyo mwisho wa siku ikaja kuwa hivyo tukaachana, mimi ni tukahama, tukahamia Tabata. Lakini at the end of the day nikaja kusikia tena Ali Naye kahamia Tabata.
Okay. Yeah.
Mm.
Nikasema Ali naye kumbe yuko Tabata. Nikasema okay, basi sawa. Hapo nipo kimya kwenye mihangaiko yangu mwenyewe, hapo sipo na papa mimi nishaachana naye hapo kwa uzuri, sio kwa ubaya.
Yeah, sio kwa ubaya.
Kwa sababu tunazungumza mpaka kesho.
Okay.
So nilikuwa nisipo naye, niko kwenye mihangaiko yangu tu, lakini nikawa na skuti. Nilikuwa nafikiria sasa nifanye kazi na nani ambaye ataweza kunifanya ni move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu muziki ni maisha yangu ambayo nimechagua, pengine aje kunibadilishia hata maisha yangu mimi kiujumla.
Okay.
So nikawa nafikiria lazima niwe serious kidogo, nije kupata mtu ambaye naye yuko serious ili tuweze kufanya biashara.
Yeah.
Okay.
So mimi nikaja nikawa nafikiria, mwisho wa siku nikasema, lakini mimi nimesikia Ali yuko Tabata huku. Unaona?
Kwa nini simfuate huku huku?
Kwa nini simfuate? Alafu mimi namba yake sikuwa nayo, lakini nilimwambia mtu anipe. Kwa sababu nilikuwa najua mimi muda wote nampigia, naweza nikaongea naye.
Mm.
Okay.
Yani bila hata yeye kuuliza sijui wewe nani sijui nini. Nikimwambia tu mimi Killy ananijua.
Mm.
So katafuta namba yake, kuna mtu akanipa namba, nikampigia. Nikamwambia bro inakuaje? Shwari shwari. Killy hapa. Killy niambie mdogo wangu shwari.
Yeah.
Nikamwambia nasikia uko Tabata. Akaniambia njoo nyumbani hapa, mimi nakaa hapa tu karibu sehemu fulani, akanielekeza nini. Mimi nikamtimbia pale.
Hapo anajua wewe unaimba au anajua tu mdogo wake akitaka?
Hapo anajua kama mimi naimba.
Ah.
Sema hatukuonana muda mrefu sana.
Okay.
Kwa sababu wewe unajua kwenye safari ya kuwa star kuna mambo mengi kidogo. Mtu amemove kwenda huku kwenda huku.
Sawa.
Kwanza mara kipindi kile alikuwa anasafiri sana. Mara nyingi alikuwa hayupo kabisa ni Dar es Salaam, mara nyingi yuko nje nje nje. So nakumbuka kuna siku alishawahi kuja, nilikuwa nafanya show, ilikuwa Bilcanas. Ilikuwa ni event ya Chidi Mapenzi.
You okay?
So wakati na perform ilikuwa Rudi ishatoa.
Ukapata nafasi ya kuperform pale. Okay.
Niliperform Rudi, wakati na perform kumbe Ali yuko juu kule anaangalia.
Anaangalia.
Mimi sijamuona, mimi nimetoka tu ku backstage nini, nimeenda perform pale, nimeondoka. Sikuondoka kabisa, nilishuka tu nikaja nikawa nipo tu na washikaji. Baadaye sasa wakati natoka nakutana naye nje.
Nje bwana vipi?
Anaambia wewe si mdogo wake Omari? Omari kakaangu ambaye wao walikuwa wanacheza wote mpira.
Kaka yako.
Mdogo wake Omari, anambia mimi mdogo wake Omari. Wewe ndio umeimba nyimbo ile? Nikamwambia ndio mimi. Bwana, mimi nyimbo yako naisikiliza sana, mbona hii kila siku? Nikamwambia okay, kila siku nasikiliza, kumbe ndio wewe.
Mhm.
Nikamwambia ndio mimi bro. Akaniambia okay, sasa hivi unafanya kazi na nani? Nikamwambia mimi sasa hivi sina management, mimi nipo.
Okay.
Akaniambia basi poa, inabidi unitafute bwana tuzungumze. Nikamwambia poa. So hivyo nikaja kutafuta namba yake, nikaja kwenda kwake, nikaja kukaa chini tukakubaliana, bwana bro, hivi tufanye kazi, tutaanza kufanya kazi lini lini, kuna hivi na hivi na hivi.
Yeah.
So mwisho wa siku nikajikuta nipo Kings na nipo kwa mtu ambaye
Okay.
Mm.
kiukweli achana na kunifahamu tu, Alikiba ndo ameniinspire mimi niimbe muziki.
Anakufahamu pia. Oh, safi sana.
Yaani kiukweli niwe mwazi, hakuna msanii
Safi sana.
Okay.
yote ambaye, kwa sababu mimi namfuatilia yule jamaa nipo mdogo, namuona anafanya aso zake, sijui hata mimi kama atakuja kuwa Alikiba au, lakini nilikuwa namuona yani anaimba imba mtaani.
Safi sana. Unamuona anavyopambana nini eh.
Yaani hivyo nasema jamaa anaimba huyu, lakini hapo hajatoboa hapo. Akaja kutoboa nikasema du, nilijua tu lazima atafanikiwa kwa sababu anajua,
Atatoboa huyu eh.
Pole.
Alikuwa anapambana.
kwa sababu anajua. Alikuwa anapambana.
Mhm.
So nipo na mtu ambaye mimi mwenyewe nilikuja kushangaa kwamba da, nilikuwa nampenda sana, kani inspire mimi huyu, afu leo niko naye nafanya naye kazi. So mimi nina furaha sana kufanya kazi na Alikiba.
Unajua kuna mtu ashaye kuniambiaga Sale siku moja tofauti ya Alikiba record label yake na wasanii wengine.
Okay.
Yaani Alikiba wasanii wote aliowachukua, yaani katika damu yao wana Alikiba ndani yake. Umeelewa vizuri?
Wana ukiba.
Yaani wana ukiba. Si umeona kama Killy story ambayo anakupa toka anakuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwangalia.
Yes.
Ukija kwa Karim tulimfanyia interview Kaituga, yeye naye alikuwa anaimba kama Alikiba.
Mm. Yes. Okay.
Yaani vile vile
Sasa mimi
All right.
unajua.
ndo nilikuwa naimba kama Ali kushinda hata K2.
Okay.
Balaa.
Hapo poko karibu.
Yeye mwenyewe anajua. Anajua. Sema nikaja nika switch nikasema hapana, lakini mimi nataka niwe na toni yangu.
Ukaja ukaswitch ukakaa. Okay, na okay, kabla Sali hujamuuliza chochote, ndo tunapata nafasi ya kufanya interview wewe kama kwa ngoma yako hii ya Gubu ya kwanza toka utoe.
Okay.
Killy ni nani jina lake halisi Killy?
Mimi jina langu halisi bwana Mimi naitwa Ali Killy Omar.
Okay.
Nataka kufahamu pia mnapeana interval gani kwenye kuachia ngoma, kwa sababu juzi tu hapa tumeona K-Tuga ametoa Unaniona, alafu hatujakaa sawa tunaona tena wewe umekuja na hii ngoma yako mpya.
Huyu alianza na Gubu.
Mimi nasemea hii ya sasa hivi. Yes, 2020.
Hivi hii ni project yako au ya Diva?
Hii ni project ya Diva.
Ah, okay.
Ya Diva waga na project hii haipo Kings, lakini Diva waga na project zake ambazo waga anafanya mara nyingi, sema hakuahidi kuwa serious, ila this time yuko serious.
Kwa hiyo haipo Kings Music hii. Ah, okay. Okay.
Kama unaona changes, kuna yuko serious kidogo. So akanisikizisha mimi nyimbo, akaniambia Killy, mimi nimekuchagua wewe hapo, nataka uimbe humu.
Afu naona nakufeel sana, nakupa sana toto nini zile toto mpaka nikaa naziogopa, nasema mpaka waka nini kwa Killy eh?
Umeona? Nikamwambia kwani Sasa nikawa najiuliza, Diva ameona nini?
Ah.
Kwani wewe mbona si pale tuko wengi jamani?
Kwani why mimi eh?
Mbona amenichagua mimi? Ananiambia mimi nataka wewe uimbe humu. Na mimi nikawa nilichukulia, sikuchukulia serious hivyo, kasema okay basi sawa nitaimba. Lakini sikuchukulia project kwamba ni kubwa hivyo.
Yeah.
Yaani mategemeo yangu mimi mwenyewe pia yamekuwa tofauti. Nilikuwa nachukulia poa, lakini mashabiki wao yani wamenisurprise kishenzi. Yani wamechukulia kitu kumbe ni kitu kikubwa sana ambacho mimi nilikuwa nakiona cha kawaida. So hivyo.
Tumeona makundi mengi ya mziki wa Bongo Flava yalikuja yakaja yakavunjika, TMK, East Coast, ukaja ya Moto Band, makundi mengi sana. Right now mpo Kings Music, kuna Wasafi na makundi mengine mengi. Unahisi sababu zipi ambazo zinapelekeaga makundi kuvunjika, na nyie pale Kings Music mna nguzo gani pengine ambayo mnaitegemea unasema hii tunaishi naye pale itatufanya sisi tudumu milele kidogo?
Kwanza kabisa ningependa kuwafahamisha watu kwamba Kings Music sio kundi, kwa hiyo haliwezi kufa.
Okay.
Kings Music ni record label.
Record label, yeah.
Otherwise labda mtu akiamua labda kuenda kufanya kazi sehemu nyingine ameamua yeye, lakini Kings Music itabaki
Itabaki kwa pale.
kuwa Kings Music as usual. So pia pamoja kuwa ni record label, lakini sisi tuko na chemistry nzuri, yani tuko na chemistry ambayo sisi tunaishi yani kama tumezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Mama mmoja.
Tofauti zipo kwa watu wote ambao wanaishi pamoja. Hakuna sehemu ambao watu watakaa bila kugombana. Sisi ni binadamu. Zipo, lakini mwisho wa siku zinaisha vile, zile, yani zinaisha kindugu ndugu, kwa sababu tayari tushaweka mioyo yetu kwamba huyu mimi ndugu yangu, ndio msanii mwenzangu, lakini ndugu yangu yani.
Lakini ndugu yangu, yeah, very true.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama kuna tofauti inaisha, yani yenyewe automatically. Tugombana leo, kesho tukiamka kama kawaida.
Sasa kwenye kufuatilia kwangu Killy, wakati wa aso zako unatoa Rudi, unatoa Kamwambie, kuna vitu vilikuwa vinakudisappoint sana kama msanii ambaye ulikuwa unachukia kipindi hiko. Mpaka ulishia kufanywa interview zamani na kitu kimoja cha TV ukalalamika kabisa ukasema da, kuna watu bwana, mabraza zangu naweza nikampelekea mtu nyimbo yangu hii bwana, ni post nimetoa nyimbo kijimbo changu hii, kamwambie mtu akuposti wala nini, mwanangu unaumia, unaona da.
Kweli.
Mwingine anakuambia bwana Killy, hebu nitumie tena ile cover kama imefutika vile. Umeona? Na moja kati ya msanii ambaye ulimtaja kabisa jina kipindi hiko mlikuwa mnafanya kazi kwenye management moja na wewe ndio ulimsaidia, alikuwa Timbulo. Ulimsaidia Timbulo kwa namna moja au nyingine inavyosemekana kwenye muziki wake, lakini baada ya kukupa support ile ambayo wewe pia ulipaswa, kwa sababu yeye kama alikuja akapata upepo fulani kuzidi wewe.
Kweli, kweli.
Right now umekuwa mkubwa kumzidi yeye, naweza nikakili kusema hivyo kwa sababu tuna muda mrefu hatujamsikia Timbulo na vitu kama hizo. Pengine ukipewa nafasi sasa, unaambiwa Sakili bwana, Timbulo huyu sasa hivi tunatakiwa tumsaidie tumrudishe kwenye ramani. Unaweza kufanya hivyo au bado una kinyongo naye?
Nitafanya mimi, mbona mwanangu yale alishaishaga kitambo sana.
Yashaishaga kitambo. Yeah.
Mwanangu yule mimi naongea naye fresh tu yani. Studio hapo kwa Moko sometimes tunakutana, tunaongea, tunapiga story nini.
Okay.
Okay. Okay, so okay.
Mimi sinaga hizo.
Yeah, ndio Uislamu unataka hivyo Sheali.
Mimi sinaga hizo. Mimi niko poa tu.
Yeah. Na pengine mtu ambaye labda hajui nini ambacho ulishawahi kumsaidia Timbulo kwenye muziki wake. Story hata sekunde.
Ni mambo ya muziki yanahusiana na muziki hayo hayo. Labda kumwandikia nyimbo ya hivyo.
Mwandikia ya.
Vitu vinavyohusiana na muziki tu.
Okay.
Yeah.
Alright. Tunafahamu kila msanii ana mashabiki zake na vitu kaa hizo, na mashabiki wanakuwa na mengi. Ni kitu gani ambacho wewe Killy hupendi kabisa, yani hata kusikia shabiki anakuuliza?
Unaweza kukuta labda mtu umemwambia kuna kitu fulani hiki hapa hichi, hebu gusa linki hapo kwenye bio yangu usubscribe.
Yeah.
Yeye anakuuliza mbona video sioni? Mimi nimekwambia link ya kusubscribe hiyo hapo.
Bwana ukigusa link itakupeleka.
Mimi sijakwambia kuna video, sijaweka bado video. Wewe nenda ka subscribe. Lakini sasa mwisho wa siku unakuta ndio shabiki, unamwambia inabidi umjibu tu, hapana hiyo wewe ka subscribe, sijaweka bado video.
Unajua watu wengine mambo ya subscribe hawajui. Huyu show stage tunapiga naye story hapo, kulitamka hilo neno kalifanyia mazoezi miezi 6. Hebu sasa litaje. Mimi mwenyewe pia unajua subscribe wakati natoka toka awe. Hatari. Inasemekana Killy Alikiba ana collaboration na Rihanna bana. Najua hii sio interview yake, lakini yule ni baba yenu, mko naye pale, nini ni kweli ama tetesi tu hizi?
Sasa Alikiba msanii mkubwa. Msanii mkubwa, chochote ambacho anataka kukifanya lazima afanye. Yaani anaweza kufanya.
Anakiweza ya.
Yaani anaweza hata akiamka kesho asubuhi akisema mimi nataka kufanya kitu fulani, anafanya. Anaweza kufanya kwa mtu yoyote, sehemu yoyote.
Yeah.
So fans wa Alikiba wategemee kitu chochote kinaweza kika happen kwa muda wowote, yani kuanzia sasa hivi.
Anything can happen. Sasa
Okay.
Jana mliona kaposti picha hapa
bana, kama karuka hivi, kama kapiga msamba.
sasa ukiwa una akili ile picha
Yaani ukitafsiri, yaani kwa maana hiyo ni kwamba jibu letu Killy sikashatujibu, ina maana situendelee tuna maswali mengine au sasa
utajua maana yake.
Mimi sijaelewa, ndio.
hujaelewa?
Nataka kueleweshwa zaidi.
Mimi nimeshaelewa ni kwamba chochote kinaweza kikatokea yani.
Mimi nimewaambia tu mashabiki wa Alikiba wawe tayari kwa kitu chochote kwa sababu this is 2020, 2020.
Yeah. 2020 na mabalaa kama hivyo tumeona umedondoka na gubu, tumeona imekuja imedondoka na nini hapa, unaniona mara sasa hivi tuna ma project yanakuja tu.
Makolabo sasa hivi bwana, makolabo tu.
Makolabo.
Makolabo tu.
Inasemekana hii ngoma ambayo uko na Diva, yeah, hii ngoma ambayo uko na Diva na video inaenda kufanyika New York.
Makolabo makubwa makubwa. Tunaweza tukaenda kushoot huko Marekani.
Okay.
Yeah.
Tunaweza kaenda kushoot Marekani.
Lakini ikiwa tayari tutaambia watu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Marekani?
Sasa tuna
Mimi nataka kufahamu.
Sasa ndio maana nimesema hivi, ikiwa rasmi kabisa mtajua. Na mimi kwenye social networks huko, kwenye social medias, nafikiri kama kuna kitu ambacho kitafanyika najua lazima watu watafahamu.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu pia kwenye ngoma za Alikiba mkiwa kama kundi nyie, huwa mnachangia vipi ama ndo Alikiba kwa sababu tayari Alikiba ni mwandishi mzuri, anajua kuandika na vitu kama hizo melody, anakuwa tu anafanya mwenyewe ama na nyie kuna mchango wenu ambao mnafanyaje?
Hawezi kufanya ngoma mwenyewe. Yani hata kama ndio anajua, lakini tukiwa na rekodi lazima wote tuwe. Yaani ndio iko hivyo. Sisi tunapendaga kushambulia, yani tukishambulia vile wasanii tuko watano bosi, hakiwezi kutoka kitu kibaya.
Yeah. Yeah. Kweli.
Yani iko hivyo, hata mimi nikiwa na rekodi lazima wakina Chidi wawepo.
Kweli kweli.
Yani yeye nawaambia wanangu, wewe leo hamna kutoka hapa tu, tunashambulia.
Ili muishambulie pamoja mpate kitu kizuri.
Chidi akitaka kurekodi lazima mimi niwepo, kina Tommy awepo, yani watu wote wawepo. Tunashambulia kitu kinatoka kikali. Yani kila nyimbo ya mtu iko hivyo, lazima wote tuwepo ili kuhakikisha kwamba kile kinachofanyika pale ni kitu ambacho kiko perfect hata kikienda kwa mashabiki.
Okay.
Yes.
Sasa right now tuzungumzie project ya Diva ambayo mmeifanya. Humu ndani mko wasanii wangapi? Wewe, Diva na
No, Diva hajaimba.
Diva hajaimba.
Uko
Ah, kwa hiyo ikafanya kama project ya kama DJ Khaled anafanya.
sasa hivi ndo anafanya hivyo.
Okay.
Haimbi siku hizi. Kwa mimi Singa na Nyanda wa Jamaica yule wa Brick and Lace.
Okay. Ah, bwana yule Singa si ndo aliimba ile, si Singa hatari yule.
Señorita te amo.
Setemo. Hivi yule ni wa nchi gani yule?
Yule Mnigeria.
Ah, okay. Lakini kibongo kama anapitia pitia kidogo.
Nigeria. Yule ni Mnigeria, kibongo anapita. Ni msanii wa Peter yule wa P Square. Kama mnafahamu sijui.
Okay. Sasa tuintroduce ngoma nadhani tuisikilize alafu tukirudi tuje na maswali mengi. Hebu itambulishe kwa Watanzania kwa niaba ya Diva, Singa na huyu jamaa kutoka Jamaica kwa mara ya kwanza hapa kwetu.
Kwa mara ya kwanza bang.
Bana amenikataa hiyo hapo. Ni project ya Diva the Boss, Mama la Mama, featuring Killy Singer na Nyanda kutoka Jamaica. So Watanzania muipokee kazi. Mpaka sasa hivi nimepata feedback kwa watu wameipokea kazi kwa ukubwa sana.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Yaani tofauti na vile sisi tulivyokuwa tunatarajia.
Na vile ambavyo mmetarajia.
So nawaomba Watanzania wazidi Wazidi kuikuza zaidi na zaidi.
Nigeria pamoja na Mjamaika. Naweza nikasema ni moja kati ya project kubwa sana mwaka 2020 kuweza kuwahusisha wasanii watatu wa mataifa tofauti, yani Jamaica, Nigeria pamoja na Tanzania. Speaking about Nyanda, mwanangu J1 kama amenisanua hapa. Nyanda ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa ni founder wa kundi la Brick and Lace, yule mtoto mmoja wa kike hivi yuko mule ndani, kwa hiyo ni Nyanda. Lakini Singer wengi tumemsikia kwenye Teamo, ni msanii ambaye pia anasimamiwa na jamaa kutoka P Square yule Peter. Ina maana ni bonge mmoja la project Killy.
Yes.
Hatari.
Nataka kufahamu hii vocal wakati inawekwa zilitumwa sauti ama Wanyamwezi wadondoka hapa, production amefanya?
Hii production amefanya Stukizi. Stukizi anayo hii kazi muda mrefu kidogo.
Okay. Okay.
Jamaa alitumiwaga beat, akatuma vocal, singer akatuma vocal zake.
Okay. Yeah.
Akarekodi akatuma vocal, na nani Nyanda naye akarekodi akatuma vocal pia.
Okay. Na Nyanda, okay. Okay.
So ilibakia ni mimi tu. Ilibakia ni mimi tu kumaliza. Hawezi kuamini mimi nimerekodi. Mimi nimerekodi juzi, nimeshinda, I mean juzi nimerekodi kuanzia saa, nyimbo imetoka lini? Nyimbo imetoka Alhamisi, si ndio?
Yeah.
Jumatano mimi nimerekodi Jumatano saa 4 usiku mpaka saa 11 alfajiri. Alafu saa 7 mchana nyimbo imetoka.
Okay.
Okay, kwa hiyo ni project ya muda mrefu, project ya muda mrefu. Kuna baadhi ya wasanii walisha kuwepo humo wakatolewa. Lakini mwisho wa siku imenidondokea mimi.
Kwa nini?
Alikuwepo BILLNASS humo, Diva akamtoa.
Okay. Okay.
Alikuwepo Weusi pia, Diva akatoa.
Akawatoa, okay.
Alikuwepo Mario pia alikuwa anatakiwa afanye project hiyo.
Okay.
Lakini I don't know.
Unahisi ni kwa sababu gani sasa walitolewa?
Sijui. Unajua mtu akiamua kukuchagua wewe, ni yeye ndo kakuchagua, yeye ndo anajua.
Yeah. Sasa kwa nini audio iko kwenye YouTube channel yako na project ni ya Diva?
Sasa hayo si ni makubaliano bosi, hayo ni makubaliano. Inaweza ikawa kwenye channel yangu mimi, lakini unajua YouTube kule kuna kila kitu kinaonyesha the way ambavyo ngoma inavyoingiza pesa.
Yeah. Yeah, hii ngoma imeingiza kiasi hiki hiki. Yeah.
So ni kitu cha kawaida tu. Yaani hata kwake angeweka ama hata kwa Nyanda ama kwa nani, it's okay, lakini YouTube siku hizi iko wazi, kila kitu kiko yani kule kinaonekana, yani pesa iliyoingia mwanzo mpaka mwisho. Yaani kila nyimbo inaonyesha kule kuna pesa imeingia kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Alright.
Huo ni mpango mzima. Pengine kwa kumalizia tungehitaji kufahamu tu, apart from Kings Music, hivi Killy msanii gani huwaga anamsikiliza sana?
Apart from Kings Music, Darassa.
Yeah. Ah.
Mimi nampenda sana Darassa.
Unampenda sana Darassa. Unatamani hata siku moja mje mpige collab na vitu kama hizo.
Siwezi kusema lakini pengine ipo. Mimi sisemaji.
Darassa sasa unampendia nini mistari yake?
Namkubali tu. Yaani ni mchizi fulani kwanza.
Yeah.
Darassa mimi anajua aso zangu.
Yeah, okay.
Yaani since yani huko nyuma, yani mimi kabla hata sijawa king, anajua mimi nimehangaika vipi.
Yeah.
Anajua mimi nilikuwa wapi.
Yeah.
Yaani ananijua yani kinoma noma.
Okay.
Na mimi I'm proud of him kwa sababu nimeona kwanza alipotea afu karudi, afu kama kawaida yupo vile vile.
Yeah. Okay.
So ni mtu ambaye kwanza ame maintain.
Yeah.
Yaani ameweza ku maintain, yani alipotea afu karudi afu bado yupo.
Okay.
Alafu vile vile bado anatisha vile vile, mbaya vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi namkubali sana Darassa. Maua Sama naye.
Okay. Nataka kufahamu hivi katikati kuna dimbu la watu kuachana achana limetokea hapa.
Kwa upande wa wanawake.
Stamina ameachana na mkewe, Mabesta tumesikia naye ameachana na mkewe, sijui AY, Alikiba alianza na mke wake wamehitilafiana.
Yeah.
Alikiba hajaachana na mke wake.
Ndio maana nikataka kuja kwenye swali langu. Kumbe hawajaachana na mkewe?
Hajaachana na mke wake.
Ha? Hebu ambie mashabiki, mbona hizo stories zinakuwa nyingi?
Kuacha.
Maana tunaamini hivyo.
Mpaka leo kuna picha nimetumiwa, kuna Alikiba na mkewe, AY na mkewe, sijui Stamina na mkewe, X. Sasa wewe unajua ni familia unajua.
Ex.
Alikiba hajaachana na mke wake. Wapo?
Ah, wapo kumbe super tu kabisa.
Wapo wewe. Sema tu unajua mwanamke akishazaa mtoto sometimes anatakiwa akae kwa mama yake.
Yeah, yeah.
Sema wabongo sisi unajua tena
Mara kaenda nyumbani kaachana naye.
unajua watu kwa kuzusha sisi wabongo, tuko vizuri.
Nah.
Kwa hiyo yani Yule tokea amejifungua yupo kwa mama yake.
Na ndio iko hivyo kibongo bongo mpaka mtoto akue fulani hivi.
Umeelewa? Na wanazungumza kila siku, wanacheka kila siku kwenye simu, yani ma video call sijui manini.
Okay. Okay. Sasa umeongea, mimi napingaje? Wewe ndo mwanafamilia. Huyu
Kwa hiyo
Kabisa.
atakayepinga sasa atakuwa
yani hajaachana.
Wewe ni nani hasa?
sababu hata mara mwisho mimi nimepita pale Killy kwenu nikuja kutembea, nimemuona mtoto wa Alikiba yule mwingine yupo.
Hajaachana.
It means kwamba ile nyumba kama haina mama, yule unju sio anaitwa nani, angekuwa anafanya nini maselo watupu mko pale?
Angekuwa anafanya wakati
Okay, turudi kwenye pointi sasa. Hujamalizia swali lako.
Yaani point hiyo kashamaliza. Yaani katoa mzuzu wa fitina kwamba
wengine sijui, lakini Alikiba hajaachana na mke.
yaani maana yake kama angeachana nayo, unajua swali langu lingekuwa vipi kumwambia kwamba mnamshaurije baba yenu, kumwambia mama kumwambia mama arudi.
Ndio nilikuwa nasubiri hivyo, ndio nilikuwa nasubiri.
Lakini mwisho wa siku masuala ya mahusiano huwaga hayaingilii.
Yeah. Yeah, very true.
Yaani mimi bro, hata nikuone unagombana hapo na mtu wako, mimi nitakachoweza kuamua tu kwamba msipigane basi.
Yeah.
Lakini mambo mengine siwezi kusema hata kitu kimoja, nawaachia wenyewe. Kwa sababu unaweza nikawa nini nini nini, asubuhi mkiamka mimi mbaya.
Yeah. Bwana fulani mbaya bwana. Ila kuomba shemeji arudi sio mbaya. Bwana bro tumemiss bwana, ile mnamchana hata kama kasirika hivyo yani.
Hiyo ina depend, ni sawa, lakini wao wako pamoja.
Okay.
Hawajaachana.
Kwa hiyo Killy sasa hivi hayuko kwenye mahusiano.
Nani?
Killy.
Kwani ulikuwa mnamzungumzia Killy au?
Au bidada labda huwezi kujua haraka chance nini.
Tumetoka huko huyo.
So ufunguke watoto wa kike bwana.
Nyie mlikuwa mnamzungumzia Ali. Nyie mlikuwa mnamzungumzia Alikiba.
Tumerudi kwa Killy sasa.
Huyu karudi kwako sasa Killy.
Yaani
Killy, Killy, Killy. Sira.
kwani nyie mmeniita hapa kuniuliza masuala ya project nini jamani, project za muziki, diva nini?
We mjibu tu kama uko kwenye mahusiano au la.
Mimi kwenye mahusiano nipo, si mtoto wa kiume mimi.
Ya sasa alijaro bwana.
Sasa mimi nikiwa sina mahusiano tena mimi, kwa hiyo mimi jamani, mimi mwanaume.
Bwana J1, tumeongea sana, hebu tuachie gubu Killy atupe hata verse moja hapa hapa live. Tuachie gubu hapa, atupe hata verse moja. Tusikize live, atuburudishe alafu
Hasira za nini? Naomba urudishe moyo wako nyuma, naathirika mie. Kwa nini kwa nini Njoo tuzifute tofauti zetu, mimi na wewe sitokubali adhabu penzi ile silioni.
hey.
Leo nimegundua ulinishusha daraja, litia huruma dhahiri kweli vile litangatanga kukicha, nilikosa nini hani?
Yeah.
Ololololo hadharani, kumbe bado namshika mkono ambaye baba nani na anajilia yoyo, hata nani kubulani ndi mama mama kisirani funzo sofunzika momo
Bye. Wo. Twende.
matatizo kubulani ndi
Matatizo.
Matatizo.
mama ye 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 ye. Kubulani ndi mama ye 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 yo.
Matatizo.
Kili kili
Akili.
Okay,
kili
Kili.
okay, okay.
kili kili
Inatosha bwana. Jamani mjalipia.
kili.
Yeah baba. Bwana Killy tumefurahi sana.
Hatari.
Adhabu Killy jinsi ulivyonichanganya, sioni sisikii, nimejaribu nimekwama, hata juzi juzi alilewa sana, akalala ba vile vile,
Yeah. Hey. Mashine. Hey, vile vile.
Oh.
mimi nilimpenda kweli oh, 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 oh. Ni kama na mapepo pepo ya baharini, shida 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 gani oh, hivyo ndo livyo oh.
Baba nani mkono ambaye
Unamshika mkono ambaye baba na nina yanajilia oh.
Ay, ay, ay.
yo
Hata nani kubulani ni mama mama kisirani funzo za vunjika mama madadi oh,
ni mama. Hey. Tuwe matatizo. Oh, matatizo.
mama dadi
Hey,
Gubula
madadi
dizo.
nini?
Yeah, ni mama.
kubulani ni mama ye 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 yo yo.
Ay, ay. Matatizo.
Abo akili kili kili. Bwana bonge moja la joint mwanangu, hii ngoma huwezi kuamini, yani nikiwaga nyumbani da nakuaga kama chizi. Yani Kama katika watu ambao wameview YouTube mara nyingi zaidi ni mimi mwanangu. Naisikilizaga sana na afu hakuna sehemu naipenda kama ile kwamba baba nani hivyo yani.
Hiyo noma sana hiyo. Yaani wewe unampenda demu,
Hatari.
Alafu kumbe yeah.
unaishi naye nyumba moja.
Yeah.
Na anajua kama unampenda. Lakini kumbe jirani yako hapo nyuma, karibu tu hapo jirani, naye kumbe anajilia naye kwa muda wake.
Karibu tu rafiki yangu, alafu anajiria kwa muda wake.
Wewe hujui. Sasa yayo si mambo ya kutia na aibu.
Nikijua naua.
Hayo mambo ya kutia na aibu.
Nikijua na bwana Killy, thanks for your time mwanangu. Tumefurahi sana kwa time yako.
Mimi sitaki kutia aibu.
Tumefurahi sana kwa time yako. Wape hai wenetu kule Kings Music, wape hai ambaye tunawapa hai sana.
Shukrani sana bro.
Tunasubiria dude la Chidi tu sasa hivi, au sio?
Shukrani sana, shukrani sana. Pia na nyie pia asanteni sana kwa support zenu.
Okay. Okay.
H Mzazi, kuna DJ D D D D D D DJ J1, J1.
J1 yule. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mwanangu shukrani sana bro, asante sana.
Okay.
Mnatusupport kiukweli.
Au sio?
Dada yangu hapa.
Sally B.
Salibi.
Huyu bwana rafiki yake Keituga.
Watakuwa wanajuana.
Wanajua hadi kwenye video ya Keituga Kigamboni alikuwepo.
Oh, wanajuana.
Jamani.
Hey!
Wanajuana kumbe.
Wanajuana vizuri.
Oh, kumbe.
Kwa hiyo ukifika mwambie Keituga anapo salamu na Sally B.
Sawa.
Haina noma bwana, asante sana. Okay, alikuwa ni Killy all the way from Kings Music. Tumetoka kupiga naye ma story kibao. By the way, umesikiliza story nyingi jinsi ambavyo amekutana.